Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Emmanuel Julius, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa eMarket Foundation. Makao makuu yake iko Mwanza, ndio makao makuu, na tunahudumia watoto wenye ulemavu Tanzania.
Sawa sawa, ni mkurugenzi wa taasisi. Wewe ni mara yako ya ngapi kushiriki katika jukwaa hili?
Jukwaa la nne sasa.
Ni mzoefu.
Ndio.
Kwa mtazamo wako, majukwaa kadhaa ambayo umehudhuria huko awali na jukwaa hili ambalo linaendelea hapa la mashirika ambayo sio ya kiserikali, ni kipi kipi ambacho umejifunza kwa muda mchache ambao tumehudhuria hapa?
Nimejifunza vitu viwili. Tumewahi kuwa na majukwaa matatu na hili sasa ni la nne, lakini jukwaa hili la nne kwa mwaka huu limekuwa na mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, kuwagawa watu na kuwapeleka kufanya na kupata msaada wa kisheria, lakini kushughulikia mambo ya afya, lakini pia kitengo kingine kimeshughulikia watoto na namna ambavyo tunaweza tukawasaidia kuwahudumia hasa watoto wanaopita kwenye changamoto hasa za ulemavu. Kwa hiyo jukwaa hili limekuwa lenye manufaa makubwa. Kwa hiyo kuona kwamba tumegawanyika katika makundi hayo na tukarudi leo kwa ajili ya kuanza kama mkutano rasmi sasa ambao umetuweka pamoja viongozi wa serikali, lakini kuwaweka wasajili wasaidizi wa maafisa maendeleo, lakini wakurugenzi pia wa taasisi zote Tanzania. Imetuleta pamoja na tumeona ya kwamba iko nguvu kubwa, lakini yako mambo jana yalifanyika vizuri sana katika kutugawa katika makundi na kujifunza, kwa sababu taasisi zetu pia zinawahudumia watu kisheria. Kwa hiyo kupata elimu ya sheria jana imekuwa ni jambo lenye tija kubwa, lakini pia taasisi zetu zinahudumia watu afya. Kwa hiyo kupata mwongozo wa afya, bima za afya, utaratibu wa kusajili na kuwapeleka watu katika huduma hizo za afya, tumeona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho tumeongezewa kama wakurugenzi. Kwa hiyo kwa kweli jukwaa la mwaka huu limekuwa ni bora. Yamekuwa majukwaa bora, lakini hili kwa kweli limekuwa bora zaidi.
Sawa sawa, lakini kwa mashirika ambayo mengine pengine hayajapata nafasi ya kushiriki na mashirika mengine ambayo yameshiriki katika eneo hili, tumeona serikali ambayo imewapongeza nyinyi kama mashirika binafsi ambayo yanafanya kazi kwa weledi na imeshukuru ushirikiano wenu, na mna lipi la kuendelea kuiambia serikali lakini pia na mashirika mengine binafsi ili kuendeleza kutanua wigo huu?
Ndio. Okay, kwanza mimi binafsi nitoe mwaliko. Mwaka huu ni jukwaa la nne ambalo limekuwa pia na watu sio wengi. Limekuwa na vitu vizuri, lakini watu pia wamekuwa sio wengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nitoe mwaliko na kuwaomba wakurugenzi wenzangu wa taasisi Tanzania nzima, mwaka kesho jukwaa hili litakapotolewa maelekezo, mimi niwakaribishe au niwaombe, niwahamasishe ya kwamba tuje, kwa sababu yako mambo mengi ambayo tumeazimia mwaka huu pia kwamba mwaka kesho tutakapokuja tena kwenye hili jukwaa tuyafanye hayo mambo, kwa sababu yako, kwa maana ya kwamba kuna nyakati tulikuwa hatupati nafasi ya wakurugenzi kusikilizwa. Yaani viongozi wa serikali wapo lakini hawatusikilizi sisi, ila wao ndo wanatuambia na kutuelekeza. Kwa hiyo mwaka huu kuna maelekezo yametolewa ya kwamba mwaka kesho tuje hapa tupate nafasi. Mfano, watu wanatoka kanda ya Ziwa, wakutane wakurugenzi, waandae mada na wakija waitolee hiyo mada ufafanuzi, lakini wazungumze kwenye halaiki. Hivyo hivyo Pwani na kwingineko na kwingineko kwa kila kanda. Kwa hiyo mimi nataka niwaalike kwamba njooni tujiandae vyema tuje. Gharama zake sio nyingi kwa sababu yako mashirika makubwa ambayo yametuhudumia hapa, lakini yametusaidia kwa chakula, namna ya kuhudumiwa katika ukumbi, lakini na vitu kama hivyo. Lakini mashirika hayo yote yanaweza kufanya hivyo ili mashirika haya madogo madogo ambao wakati mwingine wamesita kuja waje na wapate hii elimu, lakini kufahamu NaCONGO ni nini. Kuna watu wana mashirika wako huko lakini hawafahamu chombo chao cha kuwasaidia, chombo chao cha kuwasemea. NaCONGO ndio sehemu ya kutusemea sisi serikalini, kwa sababu NaCONGO na serikali ni watu ambao wako pamoja. Lakini bado hiyo tu haitoshi, pia ni waombe waandaaji, kwa maana ya NaCONGO, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini na serikali kwa ujumla, kwamba mahitaji yetu ni mengi. Yale mambo ambayo tumeyaazimia kama kutengeneza mifumo wakati wa usajili, tumezungumza habari ya namna ya kupokea fandi kutoka nje, namna zinavyopata mizunguko mingi, lakini pia tumeeleza namna ambavyo tunapata vifaa kutoka nje. Mfano, taasisi yangu inahudumia watoto wenye ulemavu. Ninapata labda fimbo nyeupe kwa ajili ya watoto, napata wheelchair kwa ajili ya watoto. Zikishafika, zimefanya namna ya kufika, Mzunguko ni mwingi, unatakiwa kupita hapo, unatakiwa kwenda pale, unatakiwa kwenda pale, na mwisho wa siku lile hitaji linachukua hata miezi mitatu minne. Wakati kuna watoto wanahitaji kupata fimbo nyeupe ili waende shule, wakati kuna watoto wanahitaji kupata baskeli ya magurudumu hiyo ili waende shule na kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo ninaomba kwamba serikali, kwa sababu kuna mambo tumeyaazimia tangu jana, basi serikali ifanye, ichukue jukumu la kutusaidia, lakini na Kongo ikiwa msimamizi na Wizara ya Maendeleo iwe msimamizi katika hayo.
Sawa sawa, shukrani sana kaka.
Asante, asante sana, asante.
Nashukuru.